Haya, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Haya, hapo umeona CS Nakhumicha appointed. Unajua ameappoint nani? Ameappointed Charlene Ruto to a new role as Kenya Blood Ambassador. Hakuna watu yote hagechaguliwa kwa hii kazi. Hakuna mtoto ya mtu yote amesoma hii kazi. Hakuna mtoto ya mtu yote anaweza fanya hii kazi. Hata mimi siwezi fanya hii kazi. Ni mtoto ya president anaweza fanya hii kazi. Baba yake ni president, anakula mshahara, security allowance iko, traveling allowance iko, bado tunamlipia huyu mwanamke nguo anavaa, chakula anakula, kitanda analala, mattress, nguo za nje za ndani, sisi wa Kenya tunamlipia, na bado unampea kazi. Na hao ndo walikuwa wanaimbia watu Hustler movement, maskini kupewa kazi. Hao ndo walikuwa wanaimbiwa maskini kutolewa chini kupelekwa juu. Hakuna mtu angefanya hii kazi, ni mtoto ya president tu ndiye angefanya hii kazi, ambayo mshahara yetu inampea security, ambayo mshahara yetu inamlipia ndege kwenda nje, kwenda pale popote anataka, ambao mshahara yetu inamnunulia nguo ya ndani na nguo ya nje, ambao mshahara zetu, ushuru zetu inakatwa, inamsamia kila kitu. Bado yeye ndio anapewa hii kazi, bado yeye ndio anapewa job, na Kenya wana kazi. Kitu baba yake anafanya ni kubeba sisi kwa mandege, kupeleka kwa Germany, kuosha wazungu wazee, kuwalisha wazungu wazee. Hiyo ndio kazi baba yake anatafutia Wakenya huko nje, kupeleka Wakenya Saudi Arabia au kupeleka Wakenya Middle East kwenda kufanya kazi ya bochi. Hiyo ndio kazi baba yake anatutafutia kwa nchi ya Waarabu. Wakenya waenze fanye kazi ya bochi, kazi ya yaya, kazi ya kuosha nyumba, kazi ya kupiga deki, kazi ya kuchunga watoto. Hiyo ndio kazi ya baba yake anatutafutia huko nje, na yeye anapewa kazi ya blood ambassador. Hiyo kazi mtoto maskini hawezi fanya. Hiyo kazi mtoto ya hustler hawezi fanya. Ni mtoto tu ya president anaweza fanya. Alafu unapata paka leo sisi wa Kenya, sisi Afrika bado tuna blame wazungu. Wazungu walitufanyia ABCD. Hapana, wale ukoloni ambao tuko nao Afrika, wale ambao ukoloni ambao tuko nao Kenya ni viongozi wetu ambao wako na tamaa kuliko fisi, ambao wako na tamaa kuliko shetani, ambao wako na tamaa kuliko mchawi, ambao wako na tamaa. Huyu ndo anaweza fanya hii kazi. Hakuna mtoto yote anaweza fanya hii kazi. Hakuna mwanaume mwingine anaweza fanya kazi. Mtoto ya president ndio anapewa kazi. Afrika tulilaniwa wapi? We CS, mtoto ya president anachagua hii kazi. Afrika tulilaniwa wapi? Tunafikiria kama kala yetu, yaani fikiria zetu ni nyeusi kama rangi yetu. Kuona kwetu Afrika tunaona kama rangi yetu nyeusi. Hii ni tabia gani? Kazi anapewa huyu. Alafu wale ambao walikuwa naimba, ni nani anaweza badilisha Kenya? Ni Ruto. Ni nani anaweza pea Wakenya kazi? Ni Ruto. Kazi gani umepewa? Sisi kazi yetu ni kulipa madeni ambao wanachukua. Sisi kazi yetu Kenya ni kukuwa slave ya wazungu. Tutakuwa slave ya wazungu mpaka lini? Mpaka saa hii generation ambao tuko saa hii bado sisi ni waslave ya wazungu. Kwa sababu gani? Na maloni ambao ama president wamechukua hapa Kenya. Na hizi pesa wanachukua ni kulisha bibi zao, kulisha watoto wao, kukulisha watoto wao, na kutembea, na kuvaa manguo, na kufanya biashara zao, na kununua biashara zao.
Kenya hakuna mahali inaenda. Hao ndo wananunua kwa uchumi, hao ndo wanaendelea kukuwa tajiri na wanachukua loni, wanachukua loni usiku na mchana, na tunaweka sisi kama slave. Hata president ingine akiingia lazima alipe ile loni, bado tunakuwa tu slave ya wazungu. Kwa sababu gani? Wametushika na maloni. IMF ametushika na maloni, tumekuwa mateka kwa sababu ya maloni. Sisi ni maslave ya wazungu, sisi ni maslave ya US. Upende usipende, mpaka siku tutamaliza loni. Sisi ni maslave ya China, upende usipende, mpaka siku tutamaliza loni. Sisi ni maslave ya Europe country mpaka siku ambayo tutamaliza deni. Upende usipende, sisi ni maslave ya UK country mpaka siku tutamaliza loni. Sisi maslave ya USA mpaka siku tutamaliza maloni. Alafu bado mtu anapea mtoto yake kazi, hawezi tafutia asala kazi. Sisi kazi yetu kama maskini wa Kenya, Ruto kutafutia sisi kazi ya Mboch Saudi Arabia, Ruto kutafutia kazi ya Mboch Europe, Ruto kutafutia kazi ya mkulima Israel, Ruto akitafutia kazi ya Mboch China, Ruto akitafutia kazi ya Mboch US. Hizo ndio kazi anatutafutia, na nimemaliza. Ikikuuma sauri yako.